Life Fitness. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa niko na Leonard Japhet. Ebane, ndio amemaliza kushuka ulingoni hapa, lakini kuendana na jinsi mechi ilivyochezwa, kuna malalamiko mengi sana ya mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi kuendana na jinsi ngumi zilivyochezwa na jinsi walivyoziona. Kwanza tunamsikiliza yeye mwenyewe anazungumziaje kuhusiana na pambano alivyolicheza, na yeye mwenyewe anazungumziaje maamuzi ya majaji kiujumla. Mambo vipi?
Na mambo hayako poa, mambo sio good, mambo sio poa.
Vipi pambano unalionaje?
Pambano alikuwa gumu sana, lakini kwa sababu wamepewa pambano hamna jinsi, waona sio. Ila kama wanahitaji wao wacheze ngumi wao wanaotoa matokeo, basi fresh tu. Sisi tunaachia wao ngumi wacheze wao, kwa sababu siwataki kuonyesha vipaji. Kwa sababu ndio kwa wamepigwa, wanajijua hali ya mtu aliyopigwa na hali ya mtu aliyoshinda inaonekana kimchezo, au sio bwana? Kwa kama wao wameona yeye ndio mshindi, basi fresh pia, lakini ngumi watacheza wao, kwa sababu wananyima nguvu hata kufanya mazoezi tena, au sio bwana? Kwa hiyo ngumi kama watacheza wao haina noma, ila hawachezeshi ngumi kiasi. Watu wote wameona ngumi, wameona mshindi nani, lakini sijui inakuwaje. Wanaangalia ukubwa wa jimu, wanaangalia watu waliokuwa kwenye neutral corner, sio mambo yake. Ila kama wao ndio wameamua hivyo, fresh tu.
Ya, vipi kocha, unaweza kuniambia vipi kuhusiana na mechi jinsi alivyocheza na jinsi ulivyoiona?
Anasema kwamba Loren amecheza vizuri, kwamba amescore raundi zote. Umeelewa bwana? Lakini cha kushangaza kwamba majaji ndio kama majaji ndio wasemaji wa mwisho, ndio final say. Kwa hiyo kwa sababu ndiye anatakiwa tuwe na kambi yetu inatakiwa tuwe na discipline, basi haina jinsi kukubaliana na matokeo ya majaji, lakini ukweli kwamba mashabiki wameona na watu wengi wameona kwamba nini kilichofanyika na Loren amefanya nini. Nafikiri ni hivyo tu. Loren amefanya vizuri, amecheza ngumi safi, naona na amescore kutoka raundi ya kwanza, karibu raundi zote amechukua Loren. Na mpinzani wake hali aliyokuwa nao ndio muda wote daktari kwa anafanya kazi ya kumhudumia. Nafikiri hiyo imeonekana na mashabiki wote wanaona na umeona kabisa mashabiki wote wanalalamika. Kwa hiyo majaji wametoa maamuzi. Sasa inawezekana wao ni wataalamu zaidi, kuna kitu wao wameona ambacho mimi sijaona, kwa sababu mambo ya ufundi yanazidiana. Inawezekana kuna kitu wameona mimi sijaona, lakini mimi nilivyoona mimi kwamba bondia wangu amecheza vizuri na yeye ndio ni mshindi kwa upande wangu.
Je, kuendana na hali halisi jinsi unavyoiona namna hii, mchezo wa ngumi kusema kweli tunaupeleka wapi na katika mazingira gani katika hali hii kama unavyoiona?
Mimi nachoona kwamba commission yetu TPBRC, nafikiri sasa hivi hata mwaka bado toka tupate commission. Mimi nafikiri kwamba kunafanyika semina za mara kwa mara za majaji. Semina za mara kwa mara na ili kuweza kufanya tusiwa discourage mabondia. Kwa sababu tunapofanya kitu kama hiki bondia anavuja jasho, ile kazi ni ngumu sana. Na kila ngumi ya mpinzani inapotoka lengo lake ni kumwathiri mwingine, hata inaweza hata kukuua. Sasa anapofanya vizuri afu baadaye tena matokeo yakawa tofauti, yani tunawavunja moyo mabondia kwa kweli. Ifanyike semina za majaji ili haya matokeo yakitoka yawe matokeo sahihi kwa kweli. Hii kitendo cha kuwapa lungu majaji kinawa discourage sana mabondia.
Poskuzi na nani amestaafu mpira ndo anaenda kuchambua mpira. Sawa, lakini bondia anacheza bado. Kwa mchukulie Mfaume, kwa nini mumpe aende kuchambua? Kwa hiyo yule mchambuzi inawezekana akatoa zile grade za bondia fulani kuweza kushinda, afu bondia anayecheza ni kwenye jimu yake, unaona kabisa anachambuliwa, anapiga ngumi hazina point, lakini bondia huyu dogo mimi simjui, sawa, lakini amepiga ngumi za point, lakini mwisho wa siku anakuja anapewa mtu mwingine. Kwa hiyo tujitahidi kutengeneza hata yule tunamweka mezani, tuchukue bondia aliyestaafu asiwe yuko kwenye jimu yoyote, akatoa uchambuzi uliokuwa maana, ukamtengenezea hata yule anayetoa pointi, pointi ikawa imeenda sahihi, kuliko mtu anaenda kutoa pointi, mtu anapiga ngumi sio na pointi, lakini dogo ana score, tunaona sisi wenyewe watazamaji, lakini mwisho wa siku anakuja anapewa mwingine. Kwa hiyo tujitahidi hilo. Tunapenda sana ngumi, ndio maana tumeacha familia zetu, tumeacha usingizi, tumekuja. Kwa hiyo tunaomba tujitahidi sana kwenye kutoa point.
Hata kama sio majaji. Sijajua sasa ngumi mtu anacheza ngumi aje fulani na fulani nani kapigwa. Kwa hiyo inawezekana eti Lole kaongoza eti dakika za mwisho ya Lole kapigwa. Simaanisha kwamba mna mambo mlikuwa mshatengeneza mabondi yangu apige msainishe mechi ili kusudi mpe CV mtu fulani. Huyu bondia ashapigana kimataifa ujue. Huyu sio bondia mdogo ujue, na yule ni bondia mdogo ujue. Kwa hiyo kuna mazingira wameyatengeneza. Si unajua? Sababu bondia si anaonekana kapigwa nani pale, watu wote wanaona bwana, kwani ngumi za chezwa chumbani.
Yaani michezo ile taratibu hizi zimfikie kiongozi mkubwa, niangalie haki zifanyike kwenye mchezo. Kwa sababu atasababisha tu kuumizana katika mchezo huu. Kweli kwa sio kweli yani. Yaani hata viongozi wakubwa waangalie katika taratibu hizi. Waiangalie game vizuri afu angalia matokeo kutoka, je ni sahihi?
Ndio maoni yangu iko hapo yani. Hii mechi waiangalie vizuri, alafu je, matokeo yaliyotoka ni sahihi?
Au fanye
Kwa sababu sababisha siku nyingine utakuja kuumizana kwenye michezo, hadi michezo ambayo watu wengine wanaishi kupitia hii michezo. Sasa kusababisha vurugu zikitokea kwa sababu sio haki kutoa haki katika hii michezo, inakuwa sio kweli.
Ukitaka ujue kabisa kwamba matokeo yanafigisu, wewe mwenyewe kama mwandishi wa habari jaribu kufanya research. Toka tu katika watu 10, uliza ni nani alistahili ushindi katika game hii hapa. Afu jibu utalipata. Ndio utajua kwamba bado kwenye ngumi za bongo kuna miayusho.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.